Personalfinance, banking, loan, money management and getting to start capital missing.
Uachane na mimi. Nimekuambia uachane na mimi na uachane na familia yangu. Umechukua mtoto wangu na nitakufanya vile nilifanya Joshua. Na huyo Kifoko na Kevo nitamuona nyinyi. Nakwambia tu, umesikia? 254, uachane na mimi. Nimekwambia nitakufanya vile nilifanya Joshua. Na uachane na mimi wewe. Nimekwambia na nitakuwa vile nilifanya Joshua utaona. Uachane na mimi. Na familia yangu uachane naye. Familia yangu kwanza, familia yangu mimi. Wewe uachane na mimi. Uachane na mimi. Wewe vile nilifanyia Joshua ndio nitakufanyia hivyo. Wewe na ate unaitwa tu, uachane na mimi. Nimekwambia uachane na mimi. Nitakufanyia vile nilifanya Joshua. Uachane na mimi. Utajua mimi nani. Na mimi naitwa Msulubishi. Nitakufanyia vile nilifanyia Joshua. Wewe. Hivyo ndio nitakufanyia wewe. Na uachane na ni familia yangu na uachilie mtoto wangu. Uachilie msichana wangu. Wewe utajua vile nitakufanya.
Fiti fiti.
Kuna kitu tunaangalia hapa. Niko na wapi? Mko nao? Ha?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Ngoja kidogo. Ni nini inaendelea? Ni nini inaendelea?
Tulia.
Ni nini inaendelea bro?
Tulia.
Ni nini inaendelea bro?
Kaa chini. Tulia.
Ni nini?
Chini.
Ni nini inaendelea?
Na unyamaze, nyamaza, nyamaza.
Ni nini? Ni nini? Please, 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 usiniumize. Please, please.
Kenya, nchi yetu ni kama Somali, ni kama Mogadishu, ni marisasi tu, ni majangili tu, kumedhoka. Guys, right now we are in the middle of a crisis. Watu wanahangaika, watu wanateseka, majambazi wameongezeka, hakuna wa kusaidia watu. Asubuhi mtu ameibiwa, jioni mtu ameuawa. Kenya ulinzi yetu wa Kenya is hanging on the balance. But thank God, Kenyans, that among us the police force, they call themselves the police service. Kuna wale maaskari ambao wamejitolea kupigana na magaidi. Na hayo marisasi yenye nimesikia, mimi nimeyaondokea. Nimesema wacha nirudi huku nyuma niwaonyeshe mtu mmoja mwenye ameangushwa ambaye alikuwa anajitambulisha kama ndugu yake Futsubishi. I really doubt it, but tukiwa pale kwenye walikuwa wametuteka, alijitambulisha kama ndugu yake Futsubishi. Not sure whether it is brother in Christ, brother in crime, ama blood brother. But guys, ameangushwa hapa nyuma. I just want to show you, ndio kila mtu ajifunze na ajue ya kwamba crime does not pay. Guys, chunga sana wakati unataka kujiingiza na mambo za crime. Ujue ya kwamba hapa Kenya mapolisi watakuangusha. Siku za mwizi ni 40. And who lives by the sword dies by the sword. This morning, kutoka usiku wa kitu kama saa 8, tumekuwa tukifuatilia majangili ikiwemo bradhake Futsubishi ambaye tumepata ya kwamba hata ndiye mwenye anahusika na ile genge kubwa wenye wana sponsor Futsubishi. We were following them, kama mnaweza kumbuka. Kuna pahali penye tulikuwa tumefungiwa na hapo tulikuja tukaokolewa na maaskari. I'm very sorry. My phone had run out of power. Singeweza kurecord, but tulikuwa tumetext Afande Pachu secretly, akatutrack na akatupata pale. Na guys, pale kwenye nilikuwa nimeshikwa pale tukiwa na director wangu, kumbe ni brother yake Futsubishi mkubwa mwenye wamekuwa wakiendesha, ni mdogo ama mkubwa I don't know, mwenye wamekuwa wakiendesha hii biashara na yeye ndiye alikuwa amecoordinate wale magenge wajifanye wanashika yule msichana wake, na kumbe walikuwa wanataka kututeka. Sasa venye Afande Pachu aliingia pale na madCI, kumekuwa na mawindo. We've been running throughout the night, and guys, right now I can confirm to you that Footsubishi's brother has been killed. I'm repeating, Footsubishi's brother has been killed. Just a few minutes ago, I'm showing you. Ilimenibidi niende ni charge simu yangu kidogo ipate moto ndio niweze kurecord. I hope naenda kufika papo nipate kama mwili haijatolewa. But guys, mi naweza wahakikishia ya kwamba Footsubishi's brother is no more, na kuna wengine bado wanafuatwa. Na mimi ninataka kuambia Futsubishi, be very careful, check and check again, check, recheck and check again, then utajua hata wewe maisha yako, it's not like there is something to rejoice. Guys, acha niwapeleke hapo. Footsubishi's brother ameweza kuuawa na polisi hapa. Let me hope hawajatoa mwili yake. Yes. And let me hope maaskari hawatakuwa wako hapa kunizuia kufanya recording. Guys, there he is. There he is. He is dead. Huh? There he is.
Huyu ako uhai kweli huyu?
So hapo wamekuwa wakikimbizana na polisi kutoka asubuhi. Guys, I can confirm to you that this guy has died. This guy is dead. Amekauka. Guys, this is the situation we are with here. It is not easy. It is complex. So guys, we have got a situation of a dead person here.
The police have been tracking this guy for some time now, and wamemwangusha hii eneo. Inakaa hata mwili yake hakuna mtu mwenye ako na haraka kumchukua. Usiku mzima wamekuwa wakipigana na Futsubishi, wamekuwa wakipigana na mapolisi na mapolisi wamemkimbiza. Na kufika hii eneo kulikuwa na mafurutiano marisasi, walikuwa na mavisu, mapanga, na naweza wakonfirmia ya kwamba huyo nduguye Futsubishi. I'm not so sure whether he's the brother, but according to introduction venye alijiintroduce wakati alikuwa anatuhanda, this guy is gone. This guy is gone. Ni risasi imetembea hapo. And guys, I don't know either ni risasi sababu sioni hata damu. Venye mapolisi walikuwa wametukimbiza huku, everybody was running. So mimi sikuwa tena.
Ni kama ameenda huyo.
Wewe amekufa, si ndio?
Mm.
Na polisi si huyu?
Tumeweka pale kwa gate. Hapa.
Eh, si huyu. Na mapolisi hawajamkujia.
Niaje buda?
Guys, I'm trying to gather information. Hakuna mtu mwenye anajua information kuhusiana na kifo ya huyu jamaa because hakuwa anakaa hapa. Ni kukimbia alikuwa anatoroka kufika hii eneo. Polisi wakakutana naye akakufa. Hakuna hata mtu mwenye anakaa anataka kushughulika na yeye. But our friend here, if you live by the sword, guys, you die by the sword. And I can confirm to you that this guy is dead. And it is raining. So my fellow citizen Kenyans, Sahizi enough has been said and less has been done. The police have vowed that as from now it will be action. There will be nothing Like dialogue or talking. So this goes to all the majangili outside there, that Kenya is not a country of lawlessness. Wakenya ni watu wa kuheshimika. Wakenya ni watu wenye wanapenda amani. And if you are going to come around and be influenced by the likes of Futsubishi so that you engage in crime ati ndio upate pesa zingine tudogo tudogo za kusurvive, you will end up like this man here mwenye kwa saizi wenzake bado wanawindwa, sijui ni wangapi wanaenda kuangushwa. Polisi wameingia huko na mfutano marisasi, yeye already ameangushwa hapa. Alikuwa na mavijana wadogo sana, vijana wa 20s wamekimbia. Let me just show you this. And guys, me I want to bow out. I want to just go take a rest. Niombe Mungu, nishukuru Mungu kwa kuniokoa mikononi mwa hawa magaidi. And for those who prayed for us and stood with us, mi nasema asante. May the Almighty God be with you. May you be protected with your family. Na sisi tutahakikisha ya kwamba Kenya is safe for us. Adios guys, and kindly subscribe to my channel. Adios.
Smart investments, personal finance, banking and gaining from your capital.